Na mtazamaji, tunaenda kwa mwenzangu Fatma Bugu kule Mombasa ambaye pia anaangazia kuhusiana na biashara baada ya uchaguzi. Fatma Bugu, karibu sana. Hali iko vipi kuhusiana na biashara huko Pwani? Tueleze.
Naam, katika kaunti ya Mombasa hapa tumekita kambi katika kitovu cha biashara ambapo ni Marikiti. Na hapa biashara baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, biashara zinaendelea kwa hali ya shwari tu. Kama mpiga picha wangu anavyoelekeza kamera, utaona kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida. Na ukiangalia kwamba tuko na chaguzi ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 29, lakini kabla ya hayo kwanza, wakazi wanasemaje kuhusiana na biashara zao na hali baada ya uchaguzi ambao ulifanyika hapo Agosti 9? Na mkianza kwa majina yako, labda utatuambia tu biashara yako imekuwaje baada ya uchaguzi wa tarehe 9 Agosti.
Mimi ni Ali Ali, ndio majina yangu kamili, Ali Ali. Kwa uchaguzi ulipoanza, kwa ukweli kazi yetu ilivyokuwa, kwa ukweli kazi imekuwa na changamoto sana, si kama vile tulikuwa tukifanya kazi. Sasa tunakuwa kambe, yani hakuna tena watu wala hakuna tena tuseme binadamu kama amepotea katika hii nchi, lakini binadamu wamo, lakini uoga na hofu na ile kuwa kila siku Kenya miaka yote ya nyuma hiyo, kila kukifanya mambo ya kura namna hii, election ikifika hasa ya urais, kila siku watu wanauana, watu wanachomana, kwa sababu mimi ni wa Ruto, mimi wa Raila, mimi wa nani. Kwa hivyo kila mmoja na mtu wake, na huwa ana mtu wake kweli, basi ni mtu wake. Wao wanachukulia utani, lakini wakisema mimi leo ni Raila, nataka watu wote wapigane kwa ajili yangu Kenya, watu wanapigana kwa ajili yake. Na watu wakisema mimi ni wa Ruto, wa Ruto akisema watu wote wafasi wangu nimesema leo nataka muchome kila mahali kwa sababu mimi ni mbwagwa, watu wote wanachoma kwa ukweli. Lakini kwa safari hii tunamshukuru Mungu na tunashukuru binadamu tuko nao Kenya hii, wamekuwa pamoja na wameungana. Sasa hii kuchomana kumeisha, kupigana kumeisha, kila mmoja ametia kura yake kwa roho safi. Nimemtilia Raila, mimi nimemtilia Ruto. Kwa hivyo kila mmoja amechagua rais wake.
Naam, hebu tupatie tu taswira ya kilichojiri ile tarehe ambayo rais mteule alikuwa anatangazwa katika jiji la Mombasa. Biashara zilikuwa vipi siku hiyo?
Hiyo katika rais mteule anatangazwa kwamba leo rais atatangazwa, majibu ya urais atatokea. Basi kwa ukweli mimi mwenyewe kwa macho yangu kuona na hapa nilipo, hizi maduka zote zilifungwa kwa nukunde tu, sekunde tu, hizi maduka zote zilifungwa. Iliambiwa ni saa 7 majibu yatatokea, basi maduka zote zilifungwa. Na kuna kwengine paka hapo nyuma kuna mabamba zilitiwa mabamba, maduka zikaikwa mabamba, hii town kila mmoja akaweka mabamba, kwa sababu anajua leo vijana watafanya fujo ama watu watapigana, watavunja maduka. Na nia yao kubwa sio kwa ati mimi ni wa Raila ama sio kwa ati mimi ni wa Ruto. Nia yao kubwa ni kuvunja hizi maduka na kuchukua mali za watu zenye ndani. Na kama hivyo na biashara kama hapa wajifanye kuna chukua fujo fujo, lakini wanaimu ya nini? Ya kuiba. Na kiona mtu kwa njia ashamkata kisu anachukua nini? Simu. Sasa huo ni uizi, sio wa Ruto wala sio wa Raila. Lakini tuna amani sana safari hii. Mimi mwenyewe kwa ndani ya macho yangu hapa nilipo, nilikaa hapa, lakini usalama ulikuwa mzuri sana. Gari ya polisi ilikuwa hapa na zingine zikipita, na wakisema wanafanya fujo huko ndani, moja shengi tayari dakika 5 haziishi pale, wakisikia pana fujo polisi washafika.
Naam, asante.
Kwa usalama.
Asante sana. Na wewe ni mfanyibiashara wa vitu vya rejareja, labda biashara yako hivi sasa iko vipi na hali ya maisha kwa jumla? Kianza kwa majina yako. Naomba nikushikie.
Kwa majina ni Peter Mudhami, mkaaji wa Makande, ni Makande Chuda Primary pale. Biashara iko sawa, lakini mahali ilikuwa na shida ni wakati ambao tulikuwa tuangojea kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8. Kura tulipopiga watu walitoroka, wengine wakaenda nyumbani, wengine wakabaki, waliobaki wakabaki kidogo kwa kuhofia usalama wao, na wengine wakawa wanauza wakifunga maduka na mapema. Wakati tulipiga kura, kura ikaanza kuhesabiwa, watu wakaanza kuhofia usalama wao, kuona vile kura zilikuwa zinatumwa kwa runinga, wakaanza kuona usalama utakuwa hauko sawa.
Na hivi sasa mahali ya maisha iko?
Maisha iko sawa, watu naona wamerudi shughuli zao kama kawaida baada ya uchaguzi, na watu wameridhika na uchaguzi vile umetokea. Sasa hii hatuna mambo mengine tunatarajia, tunatarajia rais apishwe, kazi iendelee na tusonge mbele na maisha.
Tuko na uchaguzi ambao utafanyika tarehe 29. Kuna hofu yoyote? Kwani wakati wa uchaguzi Agosti 9 tulishuhudia baadhi ya visa ambavyo vilikuwa ni vya vurugu.
Je, mna hofu yoyote na uchaguzi huu wa tarehe 29?
Uchaguzi unaokuja hatuna shida na wao. Tunangojea saa hii kupiga kura, tuchague kiongozi wetu, maanake tumewazoea viongozi. Tunapokuja tukipiga kura wanaenda na wanapotea, hatuwaoni tena, na tunaona wakati wanakuja kuomba kura tena, na tukimpigia kura akienda ameenda. Hata hivi tunangojea kupiga kura aondoke pia yeye, maanake hatuna imani na yeye pia kama atafanya kazi nzuri. Ya, lakini nashukuru Wakenya wote kwa jumla kote ulimwengu nchini Kenya, nawashukuru wote kwa kazi nzuri na kudumisha uzalendo wao. Yeah.
Asante sana. Labda tukimalizia tu na mfanyibiashara huyu kwanza, ana wito kwa serikali. Maisha hivi sasa yamekuwa magumu. Naam, wito wako kwa serikali ambayo itakuwa inashika usukani baada ya rais mteule kuapishwa, naomba utazame kamera zetu, ni upi? Kwa sababu umesema baadhi ya viongozi wanateuliwa lakini umdhania ndiye sie. Wito wako ni upi?
Wito wangu unasema viongozi wote waliochaguliwa kwa hii mwaka, hii election iliyopita, wasiwe kama wale viongozi waliopita. Na kwamba viongozi waliopita unasema huyu ndiye kiongozi wangu, lakini kiongozi huyo hakujali wala hakujui, hata ukafa kama leo hakujui, na kama ukifa hakujui. Tunataka tutambue kwa haya maisha, anapokuona mahali kama vile unateseka, aweze kutaka wananchi wake wote waishi maisha kama London vile mfano wake, lakini sio London, hapa ni Kenya, lakini tuweze kuishi kama maisha haya ya London. Kama ni rais wetu alisema yeye ni asela, na kweli amepata ni yeye asela. Tulijua sijui ni Raila wala ni Ruto, lakini kwa kweli tumeshukuru tumepata Ruto. Sasa Ruto asela alisema ni asela, tunataka tuone asela kweli, tuone wasela, kila mmoja amjali. Na
Naam, umesema kwamba pia baadhi ya wanaume wanawake wao wanawatoroka kwa sababu maisha ni magumu. Je, unasema nini kuhusiana na serikali?
kulingana na serikali yetu kwa sasa ambayo itaingia sasa na Mungu ameijalia, tunasema sasa maisha yamekuwa magumu. Rais wetu alisema ni asela, tunataka awe asela kweli, ajali hawa watu ambao hata mtu anashindwa na maisha, anakimbia bibi na watoto, anaenda kuishi kama Nairobi, ametoka Mombasa. Akifika kule Nairobi pia atapata bibi tena atapata watoto, kwa sababu yeye ni mwanaume, lazima hawezi kaa bila mwanamke. Na akikimbia kama kule apata mwanamke atazaa vile vile, na kule maisha atakuwa ngumu. Kwa hivyo tunataka serikali yetu ituangalie kuhusu haya maisha. Ukifika nyumbani vile maisha magumu, ile shilingi 100 ambayo ulikuwa ukipata siku ile ikitosha, sasa hii haitoshi. Na sasa ukirudi tena kazini hakuna kitu, ukienda nyumbani anakuambia huyu labda ana mwanamke mwingine. Wanaume zile kero za pale ndani ya nyumba, mtu zimemchachia paka amekimbia, sio kwa anakimbia bibi, anakimbia yale mawazo kila siku, anachapwa mawazo, ajue afanye nini. Wengine wanajichupa ndani ya feri.
Naam, asante. Haya, asante, asante, asante. Acha tumalizie hapo. Naam, taswira kamili ya biashara kama ulivyoona, mpiga picha wangu pale, wamama bado wanaendelea na biashara kama kawaida, wauzaji vitumbua, wauzaji vitu tu mbalimbali. Na hivi sasa kuna hofu kwa baadhi, na kwa baadhi ya watu wengine ni hali tu ambayo inaendelea kwa usawa, ikitarajiwa kwamba tunatarajia uchaguzi wa kiti cha ugavana katika kaunti hii ya Mombasa. Lakini kwa sasa hali ni shwari, vitengo vya usalama viko wima kuhakikisha kwamba hali ya usalama inazingatiwa, hasa katika baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yameorodheshwa kwamba huenda kukazuka vurugu wakati wa uchaguzi, hasa katika kaunti hii ya Mombasa. Na hivi leo pia tumeshuhudia tu baadhi ya maafisa wa GSU wakikita kambi katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanahakikisha usalama katika jiji hili la Mombasa liko salama, hasa tukitarajia kwamba tunatarajia uchaguzi wa tarehe 29 ambao ni siku tu kadhaa kufikia leo. Kwa sasa ni hayo.